Sifa za uke mtamu. Mke mtamu na kuvutia ambao unaweza unajua nyege nkunyegezana jamani, na imani nkutiana. Sasa mwanamke wako ili akunyegeze uume wako kwa haraka, basi shurti kipochi manyoya chake kiwe kinatoa majimaji pindi kinapochezewa. Kipochi manyoya kitamu ni kilichobana, na sio kubana tu, kipochi manyoya kinachoweza kuifinyia kwa ndani uume wa mwanamume wake. Alafu kipochi manyoya kitamu ni kile kilicho na nyama nyama pembeni na kwenye mashavu. Hicho ndo kipochi manyoya kitamu. Kipochi manyoya kitamu hicho kilichofura shurti kiwe kimejaza jaza. Kipochi manyoya kitamu ni kisafi na kinaonekana kwa nje. Yaani wewe ukikitizama tu hichi kipochi manyoya unajiona kabisa hichi kisafi. Kipochi manyoya ambacho ni kitamu, nikizungumzia usafi, hakuna magologolo, hakuna makolekole, nywele zote zimefyekwa. Yaani muda wote kipochi manyoya kimenyolewa. Uke ambao ni mtamu ni laini, alafu mnyororo. Kipochi manyoya ambacho ni kitamu una harufu nzuri. Nakumbuka nikiwaambia kuhusiana na harufu mbili ndani ya kipochi manyoya, kuna harufu kilema na harufu maumbile. Sasa ole wako wewe mwanamke, kipochi manyoya chako kiwe na harufu kilema. Shurti mwanamke awe na harufu ya maumbile. Sasa wewe ukimkuta mwanamke ana uke kama huu, hata kabla hujaingiza mboga yako tayari unahisi wazungu hawa wanataka kushushwa. Unaweza kuona kipochi manyoya hichi kabisa. Yaani wewe ushaona mwanamke labda kavaa nguo fulani imembana mpaka uke wake umejichora. Sasa vile ulivyojichora, kama itakuwa umefura ama utakuwa uko mwembamba hautaona. Sasa hapo ndo utajua tofauti ya uke uliofura na uke mwembamba.
COCOFM 98.9, ladha ya Pwani.